Lakini pia kuna wengine ambao wanabadilika kidogo. Ukicheza hivi, umeona anakukata hapa, anakuja. Anakukata hivi, anakuja, unaenda, anatoka, anaenda, anakuja. Ukiweka hapo, yeye anakuja kama kawaida, unakuja hivi, anakupiga ili shoot sasa. Ulisema wengi wanakujaga hivi, lakini kuna wale ambao wanafanyaje, wanapiga hapo shoot ile tikitaka. Kwa hiyo akishapiga hivyo, ili umtafute wewe mwenye nyeupe, naye piga hizi. Umeona? Ukipiga hapo anakula, unatoka. Sasa hii bao akiwa amekaa vibaya unamfunga, kwa sababu kama akicheza hizi kete, asipocheza huu mguu, wewe muangalie, akicheza huu mguu anaweza akapata sare, lakini akicheza huku, labda akitaka ajipange hapo akate mbele, wewe ukitoka hapo akija hivi wewe unashikilia huku. Umeona? Yaani hivi ndio wengi huwa wanachezaga. Mimi kwa sababu mchezo ni mchezo kucheza, wengi wanachezaga hivi. Wewe ukishapata kwenye matokeo yako, umecheza mechi, umeona bwana hapo nimeshinda goli, natafuta sare, unapeleka kata mara mbili, yani huwezi kufungwa, ni mchezo ambao ni wa sare. Haya. Kwa hiyo akishaweka hapo, wewe anakuja, anatoka hapo anakuja, akija wengi wanajaa huku, anakushikilia hapo ili usicheze. Sasa akishacheza hivyo na wewe njoo hivyo hivyo, umeona? Kwa hiyo kama akija huku, wewe usitumbue hapa. Wewe na wewe weka, wewe paki huku juu, umeona? Akimaliza huku sasa ndo naona maliza. Umeona? Kwa hiyo bao mara nyingi ndo linaishiaga hivi, mtu kama akijaa kwenye hiyo njia hiyo linakuwa linaishia hivyo. Kwa hiyo kuna vitu hapo vya kuchukua, lakini ni sare. Bado ni sare tu. Kwa mfano kama umetoka na hii akaja, umeona? Ukiomba hapo anapokea, unakula, anakula. Hapo ni sare sasa. Ukiweka hii hapo, ukiweka hii sasa, yeye anachokifanya anakutema huku, anakutema huku, anapiga zake hizo, anaenda zake kingi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni sare, lakini akibugi tu ile step unamchukua. Kwa hiyo kata mara mbili ni sare, lakini kuna visehemu akibugi umeenda.